Hello, mambo vipi msikilizaji na mtazamaji wa Smart Brain TV? Ni kwa kipindi kirefu sana wakubwa zetu wamekuwa wakituhakikishia kwamba watoto wa kiume tutafute pesa, eti kupitia pesa watoto wa kike watatulia na maisha yatakuwa poa. Lakini hiyo imekuja tofauti siku ya leo baada ya habari kubwa kutendi katika mtandao ikisema kwamba wale wapendanao wa siku nyingi Bill Gates, tajiri wa dunia, pamoja na mkewe Belinda, imethibitishwa siku ya leo wameachana. Ikumbukwe kwamba Bill Gates pamoja na aliyekuwa mkewe Belinda wamedumu katika mapenzi yao kwa muda wa miaka 27 na walibahatika kupata watoto watatu kwa kipindi chote hicho. Hata hivyo, taarifa hii inatukumbusha nyuma 2019 pale ambapo tulishuhudia Jeff Bezos, tajiri mkubwa, bilionea wa dunia anayemiliki kampuni ya Amazon, akiachana na kutalikiana na mkewe. Sakata hili limeibua sintofahamu katika mitandao na kuwafanya watoto wa kiume wasijue hasa watoto wa kike wanapenda nini. Wapo watu waliozidi kudai zaidi ya kwamba yawezekana hata hii kapo maarufu duniani ya Obama pamoja na mkewe hivi suni wataachana. Lakini hayo yote ni mambo ya wabongo tu kuleta hili na lile. Katika pitia pitia mitandaoni nimeweza kukutana na komenti kadha wa kadha, kila mmoja anatoa lile analoamini kwake ni poa kabisa. Komenti ya kwanza inasema mkewe kavunja ndoa ili apate hela. Hii ni komenti kutoka kwa Life on Earth. Bila kusahau Hassan Masaga yeye ameweza kukomenti ya kwamba usikute Bill Gates hana maajabu. Hana maajabu gani sasa? Jonas ye kasema bongo mkiachana matusi kibao, meseji ndefu kama gazeti na mambo mengine kama hayo. Madenge ye pia amekomenti, mwisho wa siku nitajikuta role model nimebaki peke yangu. Akachukua picha ya Obama na mkewe na kuandika kwamba wataachana tu. Mtu mwingine anayefahamika kwa jina la Pimbi yeye amekomenti amesema yawezekana ndoa hiyo kwa kipindi kirefu walikuwa na magomvi, walikuwa na kutokuelewana, lakini kutokana na ukubwa walionao waliamua kuficha ili mambo mengine yaende. Hata hivyo, kama ujuavyo, penzi ni kikohozi. Kwa kipindi chote hicho ambacho wamekuwa kituficha, imefikia mwishoni, kwa sababu utafeki mpaka lini? Na muda wote penzi huhitaji reality. Haya yalikuwa maoni yake. Nje hapo, nimejaribu kupita katika peji za wanasaikolojia wakubwa, ijapokuwa majina yao nimeweka kwenye mabano. Mmoja wapo anasema katika swala zima la mapenzi, pesa ni chachu ya wapendanao, lakini sio sababu kamili ambayo itakufanya kukulindia penzi lako. Manake nini? Haina maana we mtu ambaye una pesa nyingi kwamba pesa pekee ndio zitakazofanya mke akupende, pesa pekee ndio zitakazofanya mke akuheshimu, pesa pekee ndio zitakazokufanya eti penzi lenu lidumu. La hasha. Ndani ya ndoa, ili iitwe ndoa, ili mpendane na kushibana kwa kipindi kirefu, kunahitaji package kubwa ambayo inabeba vitu vingi sana, ikiwemo na hiyo pesa. Haiwezekani mtu akawa afanyi majukumu yake, mtu akawa anafanya mambo ya ajabu eti kwa kuwa pesa ipo basi upendo uendelee tu. Hilo ni jambo gumu sana, na hii imedhihirika baada ya swala zima la Bill Gates na Belinda kutokea. Je, wewe mwenzangu na mimi una maoni gani kuhusiana na hili sakata? Usiache kucomment.